Shimba Hills, kaunti ya Kwale.
Kutoka Kwale tuelekee Nyamira ambapo shughuli za Timbo ni maarufu maeneo mengi ya kaunti hiyo, ambapo sasa wataalam wa mazingira na hata wakazi wanalalamikia hatari yake. Ripoti za wanaofariki na hata kujeruhiwa sio geni, huku uchimbaji madini, mawe na hata kokoto ukiendelea. Duncan Bundi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka kaunti ya Nyamira.
Shughuli katika timbo hili la Kiabira eneo la Kitutu Masaba zinaendelea kama kawaida. Ni shughuli ambazo huendelezwa hapa kila siku kwa shughuli zake kama timbo nyingine. Pengine ni kutokana na hali hatari kwenye matimbo mengi kama haya yaliyoko hapa Nyamira, ambapo Wizara ya Mazingira kaunti hii na hata wadau wengine wanaelezea wasiwasi. Shughuli za timbo hili zikiendelea, maisha ya wakaazi na hata wanafunzi wanaopita hapa yakisalia hatarini.
Children who are passing from here, from the school going home yonder this side, pass through this cliff. There's a secondary school here, there is a primary school here. Young children pass through here.
Wakaazi wengi hapa wakilalamikia hatari ya matimbo haya ambayo kwa mujibu wao maisha ya wakaazi zaidi yanaendelea kuangamizwa.
Hata ukiangalia hii nini vile imechimbwa hivi, ili bawa limechimbwa hivi, kuna makosa sana. Hata ukiangalia huko nyuma, hata security inatembea hapa inaona vile imechimbwa huko, hawashughuliki. Kwa hivyo hata kama hii ajali imefanyika, na serikali nayo pia imechangia.
Hapa mahali tunafanya kazi tumeona imekuwa mbaya. Sasa nataka serikali ingilie katikati itengeneze hapa.
Kaunti ya Nyamira pamoja na mamlaka ya kudhibiti mazingira ya NEMA sasa ina wasiwasi kuhusu ukiukaji wa kanuni za uchimbaji madini na michanga.
They're not taking care of the environment. Down there, if water gets into this deep hole that has been left here, it will break the banks on the other side and get to the Kisii Kericho Road, which is down at the valley. And finally, any vehicle which is found moving there will be washed away with the people out there.
Wameleta changamoto kadha wa kadha katika mazingira. Utapata wengi ni vijana, ni vikundi vya kina mama wanachimba na hawana uwezo wa kuweza kufunika haya mashimo baada ya hii rasilimali kuisha.
Kwa mujibu wa waziri wa mazingira kaunti hii John Matiang'i, hatua ya baadhi ya wachimbaji kukaidi maagizo ya halmashauri ya NEMA na idara nyinginezo kuhusu usalama yanahatarisha maisha.
Even people maybe who have taken one for the road, passing here at night, they'll get into these holes and they'll die. And recently we lost a teacher in a timbo that was left uncovered.
Halmashauri ya NEMA ikionya hatua dhidi ya wanaokaidi sheria, ikielezea changamoto ya matimbo haramu eneo hili.
Ukipita kwenye kaunti ya Nyamira utapata kuna haya mashimo ambaye yamekuwa hatari sana kwa maisha wa wenyeji wa ili eneo gatuzi, na pia mifugo wamekuwa katika hatari kwa sababu ya haya mashimo.
Kwa sasa ni matumaini ya wakazi kuwa onyo linalotolewa na maafisa wa serikali kuu na kaunti kuhusu kumaliza hatari hii litazaa matunda.
In the event that they don't go back to repair that place and do restoration of the place, the county government will be left with nothing but move on and seek legal action over those people who have not adhered to the requests and to the orders to repair the place and return the place to its original position.
Timbo hili katika eneo la Kiabira hapa kaunti ya Nyamira ni kati ya yale maeneo ambayo serikali ya kaunti inadai yamekiuka sheria za uchimbaji hata baada ya kupokea barua ya kusitisha shughuli. Maeneo kama haya yakibaki wazi na kusalia hatari kwa wenyeji wanaoishi hapa karibu. Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.
Sasa tuelekeze mwenge wetu hadi kaunti ya Nyeri ambapo usafiri wa kutumia punda ni maarufu.